Madau tunaenda ili mradi nini. Nirudi Dar es Salaam tena. Niliporudi Dar es Salaam nikamtafuta tena kwa ndugu zangu, ndugu rafiki zake ambao nawajua siwaoni. Kwa ndugu zangu mimi nikimuulizia simpati, rafiki zangu nikiwaulizia hawajamuona. Nikarudi tena. Kurudi tena nikachezea talaka. Bwana, wewe unaonekana wewe unamfichia siri mwanamume wako. Kwa hiyo kama ndio hivyo ni bora nikuache. Kaambia basi hamna shida. Nitafanya nini wakati mwanamume ashaamua? Akaniacha. Aliponiacha mimi nikatoka nikarudi Dar es Salaam
Ukiwa na watoto wako sasa.
nikiwa na watoto wangu kwa babangu mdogo Mbagala.
Mbagala hiyo.
Nimekaa Mbagala na shangazi yangu yuko Buguruni. Kwa nikaa nakaa Mbagala naenda Buguruni. Nakaa Mbagala naenda Buguruni. Maisha ya tabu, tunauza nyanya kwenye mabeseni, vitunguu, sijui ndizi hizo kama watu wakina dada wengine wanavouza ndizi hizo, miogo ile sijui mibichi barabarani, nauza.
Barabarani wateja wao waga wengi ni madereva.
Basi tunauza hivyo hivyo. Mwisho wa siku tenda zikitokea mtaani nafanya ili mradi maisha yaende. Maneno yameendelea, yameanza tena kwa baba. Na watoto wawili na ule mama. Maneno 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 mengi mpaka mamangu mdogo anafikia kwa nini, kwa sababu kamshamwambia baba mdogo mfukuze mwanao, simtaki. Baba mdogo hataki kunifukuza. Na hata akinifukuza mimi naambia mimi siondoki, kwa sababu wewe ndio uliyeniharibia maisha yangu, kunitoa kijijini kunileta hapa kwa niaba ya kusoma, mwisho wa siku usinisomeshe. Kwa hiyo mimi siondoki.
Sasa hapo miaka ilishakatika mingi. Yule binti yake ambaye alimpeleka shule alifikia wapi?
Alikuwa ni kaka.
Ah, ule ni mwanaume.
Alikuwa yule tena alikuwa yani huko shule kwenyewe alikuwa alienda akafanya ujeuri shuleni, uuni uuni, matokeo yake hata shule yenyewe hakusoma, hakumaliza tena. Aliachia tu katikati. Mwisho wa siku tulivyokuwa nasema mie baba siondoki, siondoki, siondoki. Kwa hiyo baba mama yule akawa anamwambia wewe utakuwa unalala na mwanao, ndio maana mwanao aondoki. Nilipoona sasa imefikia matusi makubwa kiasi hicho, nikaona basi isiwe nini, isiwe shida, ngoja mimi niondoke. Nikaenda kupanga chumba. Nikianza kulea sasa watoto wangu wawili, chumba chenyewe kazi yenyewe sina, kazi ndio hiyo ya kuuza miogo, maparachichi. Yani ukienda sokoni unachoona siku hiyo kizuri, yani kina bei rahisi kidogo, ndio hicho hicho unachonunua. Kwa hiyo tuliishi maisha yale, matokeo yake nikapata mume tena mwingine, nikaolewa na ndoa ya Kiislamu.
Mwingine. Ya Kiislamu.
Mume wangu alikuwa ni mzuri, sio wa umbile au ya sura, hapana, ila tuliishi vizuri kimaisha. Ni baba ni ambaye alikuwa anajua sio kusimamia familia iende hivi, akawa anaiongoza familia vizuri, hakujali watoto wala nini.
Hakujali watoto wala nini.
Na aliniambia kama watoto hata mimi ninao wa kwangu, na isitoshe hata mimi pia naweza nikapata wa kwangu kwako. Kwa hiyo tukaishi vizuri na ule mume kiasi cha kwamba mpaka mimi lile wazo la kumtafuta baba watoto wangu tena likawa limekufa. Nafikiria hata nikimuona sasa hivi siwezi tena kumuhitaji kwa sababu ashanitelekeza na watoto. Sasa hivi tena watoto ashakuwa ni wakubwa hawa. Kwa hiyo tena hata nikimuona basi ajue maisha yake na mimi nijue maisha yangu, kwa sababu tayari nina mume ambaye tayari tuna mapenzi yetu na ananipenda vizuri na mimi nampenda. Basi maisha bora yaendelee. Lakini ikatokea tena sintofahamu tena nyingine, yule mume alinidanganya pamoja na mapenzi yote ambayo alikuwa ananifanyia na nini, lakini aliniambia yeye ana mke. Mke wake waliachana, Kwa hiyo mimi ndio mke wake wa kwanza ambaye nipo naye, hana mke mwingine.
Mm.
Kwa mwisho wa siku, siku hiyo nikagundua kumbe kanidanganya tu, ilikuwa ni njia ya kunini? Ya kunipata, lakini mke mwingine anaye.
Eneo ulikuwa bi mdogo.
Ehe, mimi nilikuwa bi mdogo.
Mhm.
Kwa hiyo tukagombana kwa sababu si unajua sasa jambo la kwamba ndio unalijua sasa hivi. Kwa hiyo tukagombana. Tulivyogombana akaniambia bwana, kama hivi ndivyo ilivyo, mimi nina mke huyu hapa, unataka ukae, utaki basi niambie.
Mm.
Sasa mimi nikaona mbona ananijibu majibu tena ya jeuri baada ya kuwa kashanidanganya, alafu aniambie vizuri, asiniambie.
Mm.
Nikamwambia basi niache. Akaniambia unataka kuachwa? Basi chukua talaka yako. Akanipa talaka. Sasa kanipa talaka nitafanya nini?
Mm.
Japokuwa sasa nirudi nikamwambia basi hebu tuongee basi yaishe. Lakini ikaonekana kwamba yeye ni mkali. Kwamba yani anaona kama nimemuonea au nimemkosea. Kwa yeye hakuniambia ukweli.
Yeye ndo mwenye makosa.
Basi nikaa tena sina jinsi kupokea talaka na kuanza tena maisha yangu mwenyewe.
Mm.
Wakati nikiwa nina maumivu ya kufumania, nina maumivu na machungu ya talaka, ndani ya wiki moja au mbili, ilikuwa ni wiki moja mbili, Mungu sio Asumani,
Mm.
napigiwa simu na ndugu yangu,
Mm.
ananiambia ma mdogo, nimemwona ba mdogo,
Mhm.
je, anataka namba yako nimpa?
Mm.
Nikamwambia ba mdogo nani?
Mm.
Akaniambia ba mdogo mjui? Baba Amina. Kwa sababu ni siku nyingi ambayo tayari niisha tafuta bila mafanikio.
Mm.
Kwa yani taarifa anayonipa simple simple. Nikamwambia Ba Amina?
Mm.
Ba Amina nani? Akaniambia kwani wewe umjui? Bwana basi nikwambie tu nimemuona Ramadhani. Baba mdogo babake Amina. Nikamwambia yuko wapi na kwa nini umemwacha? Yuko wapi? Ananiambia huyu hapa niko naye.
Ehe.
Aha.
Mm.
Pale pale huyu hapa niko naye, na yeye kampola simu.
Mm.
Alivyomnyang'anya simu tukawa tunaongea sasa mie naye, wewe ni Christina?
Mm.
Nikamwambia yeye ndio mimi. Kwani wewe eti ni Rama?
Mhm.
Akaniambia ndio mimi, ndio mimi.
Mm.
Nikamwambia basi kama ndio wewe, chukua namba yangu alafu nipigie kwenye nini? Kwenye namba yako. Akaniambia haya basi hamna shida.
Bwana Rama hapo anachangamka.
Haya, akachukua namba yangu.
Mm.
Hapo dakika tu hata 3-4 hazijapita nikapokea simu ya baba watoto wangu sasa.
Mm.
Haya vipi, nasikia umeolewa huko Mbagala. Nikamwambia bwana ni kweli niliolewa. Ila mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe mimi sipo kwenye ndoa. Mimi niko na nini? Na watoto wangu. Una watoto wangapi?
Mhm.
Nikamwambia watoto hawa ulioniacha nao ndio niliokuwepo nao. Wangapi? Mimi nimekuacha na mtoto mmoja.
Mm.
Ila nikaambiwa kwamba huko ulizaa mtoto tena mwingine.
Mm.
Nikaambiwa kwani wewe hujui kama ulivyoondoka uliniacha na nini? Na mimba.
Mhm.
Kwa mimba ulioniacha nayo tayari mtoto nimezaa na sasa hivi ni mkubwa.
Mm.
Ah, hey, ngoja nije. Unaniruhusu? Nikamwambia nakuruhusu.
Mm.
Tukapanga siku ya kuja. Hakuchelewa, siku hiyo tu alivyokata simu, siku ya pili yake aliniambia mimi nakuja usiku huu. Nikamwambia usiku usije. Sio kwamba usije usiku labda nakukataza kuna tatizo lolote, lakini we ni baba watoto wangu, usiku huu unaweza ukapatwa na matatizo humo njiani. Kwa hiyo usije, ehe, kesho kutakucha.
Unamwonea huruma sasa Bwana Rama sasa. Mm.
Kaniambia basi sawa.
Au labda kuna mtu hapa unanidanganya umeolewa.
Mm. Mm.
Nikamwambia hakuna, mimi sina mtu.
Mm.
Kaniambia wewe mwenyewe Dar es Salaam unapajua, tulikuwa tunaenda wapi saa ngapi za usiku, sijui wapi nini. Wewe sasa hivi mimi saa 3 hii sijui saa 4 unikataze kuja huko.
Mm.
Wewe labda hiza mawili una mtu au nini?
Mm.
Kwa sababu Dar es Salaam mimi hapa usiku yani haina tatizo yoyote, mimi natembea.
Mm.
Nikamwambia basi kama ndio hivyo njoo.
Mm.
Maana mimi nilikuwa nakuonea huruma mwenyewe kwamba ni jambo la ghafla.
Unaweza ukakabwa huko njiani.
Lakini sasa kwa sababu mwenyewe ujionee huruma basi njoo.
Mm. Mm.
Haya, haikupita muda mrefu sana, au niseme siku haikuisha usiku ule.
Mm. Mm.
Akaja, alifika kama muda wa saa 6 hivi na nusu
Mm. Siku
nyumbani Mbagala. Nimemwelekeza nilipo hivi mpaka tumekutana. Sasa ule usiku nilikaa nafikiria, huyu mwanamume kaniacha mimi kijijini siku zote hizo na mtoto na tumbo, mpaka nimepata shida kiasi hiki, mpaka hivi mtoto huyu leo hii aliyemwacha tumboni ana miaka 7.
muda mrefu sana.
Aliyekuwa amezaliwa tayari ana miaka 10. Hivi kweli ni rahisi tu sasa leo hii nikuchukue twende nyumbani, haya watoto wako ni hao?
Mm.
Nikaona hiki kitu hakiwezekani.
Mm.
Kwa mimi tuliishia, nikamwambia nyumba yetu ninapokaa ni hapa, ila ndani uingie.
Mm. Mm.
Tutakaa hapa nje mimi na wewe mpaka asubuhi au mpaka utakapoamua kuondoka.
Mm.
Ila nasipendi watoto wangu afanye nini? Wakuone. Kwa nini unanikataza nisione watoto wangu?
Mm.
Nikamwambia ndio ni watoto wako, lakini kumbuka huyu mmoja umemwacha tumboni.
Mm.
Miaka sasa hivi 7. Huyu mwingine tayari ni mkubwa na yeye.
Mm.
Hivi jamani, kirahisi tu nikupe watoto? Hapana, mimi siwezi kukuambia watoto wako hawa mpaka asubuhi kuche twende. Kwa nini? Kwa mzazi wangu. Baba aliyokuwepo hapa, twende, yeye akiruhusu uwaone watoto wako, yeye ndio atafanya nini? Atakuonyesha. Kwa sababu japo kwamba babangu ulikuwa na shida mateso, lakini sikutaka niingilie sehemu nyingine za majukumu yake au za maamuzi yake.
Yeah, ni kweli. Mm.
Maana japo kwa nawalea mimi, lakini yeye bado ni msimamizi wangu. Nikiumwa anakuja, watoto wanaumwa atakuja kuangalia. Kwa bado anabaki ni baba yangu mdogo tu.
Mm. Mm.
Kaniambia haya, kanibembeleza siku hiyo, kanibembeleza, nikamwambia mimi sikuonyeshi.
Mm.
Kwa tulikaa pale tuliongea, tukapiga story, kanibembeleza, mwisho wa siku hadi asubuhi. Akaniambia mimi asubuhi naenda zangu kazini. Kwa hiyo chukua pesa hii kidogo itakusaidia majukumu, mimi jioni narudi huku.
Mm.
Nikamwambia sawa.
Mm.
Akaenda kazini. Siku hiyo tena ikawa ni nzuri, maana baba kaja kwenye miogo tena.
Mm. Wow, ukapumzika.
Nikapumzika siku hiyo.
Mm.
Nika nini? Tumekaa na watoto wangu, najisikia furaha, najisikia amani.
Mm.
Sasa yale machungu ya talaka, machungu ya kufumania, yale tena nimehisi nimeyasahau, maana sasa nimepata mtu mara mbili ambaye nilikuwa namuhitaji.
Mm. Mm.
Kwanza nampenda kwenye moyo, na pili ni baba watoto wangu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yani nazidi kufurahia.
Mm.
Jioni imefika, karudi tena pale. Tumekaa siku hiyo tena, karudi mapema mapema, kwa niaba kwamba kila akirudi usiku pale anakuta watoto wamelala. Kwa watoto wamelala, anaenda kuwalaza chumba cha pili nini kwa jirani, yeye hawaoni. Akiondoka pale alfajiri, watoto hawaja nini? Hawajaamka. Kwa hawaoni. Alikaa karibia siku 4 watoto wake haja nini?
Hujaona.
Hajawaona. Mwisho akaniambia, wewe mwanamke, mbona unanificha sana watoto? Kwani mimi sio watoto wangu hadi ushindwe kunionyesha siku 3 tuko wote? Ushindwe kunionyesha watoto wangu siku 3? Nikaambia hapana, sikufichi. Ila hadi hapo utakapopata muda wa kwenda nyumbani kuongea na babangu, ndio siku ambayo utawaona watoto wako.
Mm.
Mimi nadhani weekend hauendi kazini, basi utafanya hivyo. Akaniambia sawa, kwa sababu ndio maamuzi yako, kikubwa maisha. Hapo tena tushaulizana, una mke sina mke, Au ni nini? Akaniambia labda nilikuwa na mwanamke naishi naye lakini naye pia tumeachana. Basi na mimi ndio hivyo, basi tuishi tulee watoto wetu. Haya, tumekaa siku ya nne ile akaniambia, bwana, mimi leo siendi kazini kwa sababu suluhisho lako ni kwenda kwa baba, basi bora twende kwa baba, mimi siwezi kukaa bila kuwajua watoto wangu.
Watoto.
Tukaenda kwa baba, nikaambia baba, huyu ndio hivi, ndio baba fulani. Ah, unajua wazazi nao akagomba kwa staili yao wenyewe wanavyojua. Mwisho wa siku akaambia, bwana, watoto wako mimi uwaoni hapa mpaka tukutane na wenzangu ili ndio tulizie wote pamoja. Kwa hiyo ikapangwa safari tena, inabidi twende kijijini
Kwenu sasa.
kwetu ili akaonekane kama kuna lolote, kwa sababu watoto mpaka sasa hivi miaka 10 washalelewa, basi ikijulikane hapo. Kwa tukatoka mimi na baba, ila watoto tena pale baba aliwahamisha, aliwachukua akawa anakaa kwake wakati tunapanga safari. Kwa ile weekend ambayo ilikuwa tunasema ndio tutazungumza na yeye akaikatisha. Kwa hiyo tukaitumia ile weekend kwenda kijijini. Tukaenda kijijini kwa alipokuwa mama. Tukaenda alipokuwa mama, ikabidi na baba tena, baba yangu mzazi tena akatoka kule kijijini kwao, japo alikasirika, kwa nini uende kwa mama yako wakati mimi ndio baba? Ilibidi muje huku, mama yako aje huku. Mama naye anasema ukienda huko na mimi siji.
Kila mtu anavuta upande wake.
Ehe. Basi nikamwambia basi jamani, mimi naomba twendeni kwa mama. Na kulea hizi nini? Tumbo la huyu paka nini na watoto pia. Twendeni kwa mama. Baba ikabidi tena baba nimlazimishe tumbembeleze tena, na mimi mwenyewe nambembeleza baba. Basi baba yangu alikuwa ananipenda sana tu. Akabidi aje kwa upande wa mama alipokuwa. Tukaongea, wakaongea wenyewe, maana sio mimi tena. Hivyo hicho ni kikao tena cha watu wazima. Wakaongea wenyewe, akamlipisha faini ya kulea mtoto, ya kulea watoto. Wakakubaliana tutalipa, aliyokuwepo nayo hapo alilipa, alitoa. Lakini mwisho wa siku, bwana, mimi sitaki watoto tu. Mimi nataka na mama mtoto. Basi kama unataka na mama mtoto, sie tunataka nini? Upose. Haya. Ye ni mgeni kule, lakini si unajua taratibu mambo ya heri huenda kwa heri. Pale pale akatokea ndugu akaposa. Akatajiwa mahari. Alichokuwepo nacho akatoa. Lakini mwisho wa siku akaoa, akanioa. Kwa tunarudi huku tayari mimi ni mke wa halali wa Bwana Rama.
Halali wa Bwana Rama.
Anakuja kupewa watoto wake, bwana watoto ni hawa, lakini mimi tayari ni mke wake halali. Tukaanza maisha yetu sasa kwenye kile chumba ambacho mimi nilikuwa nakaa. Nikamuuliza, je, wewe huko unakokaa una chumba au ulikuwa una chumba? Ah, bwana mimi mwenzio maisha yenyewe maisha magumu, yani wewe usione mimi nilikuacha kule kijijini ukajua labda mimi huku maisha yangu mazuri. Mimi mwenyewe huku pia nilikuwa naishi ghetto tu, yani kwa kuganga hivyo hivyo. Lakini tu siwezi kufanya nini? Kusema mengi. Na yote haya imetokea hivi ni kutokana tu, niseme kama bahati tu, hiyo pesa hata ya kutoa nyumbani kidogo, ni kama bahati tu imetokea kuwa nilikuwepo nayo kwa muda huo. Ila nilitaka nipangie chumba na sikupanga chumba, kumbe Mungu anajalia ili nipate kuniunganishia familia yangu. Haya, tukawa tunaendelea na maisha yetu pale magumu, lakini biashara hivyo hivyo. Mume wangu anaenda kazini, anarudi. Tunaishi kama kawaida, maisha yenye amani na furaha. Vibiashara vinaenda, mtoto sasa shule wanasoma hizi za kawaida. Na mume wangu sasa siku hiyo ikafikia hatua mume wangu karudi kazini, anaumwa mwili wa moto.
Wewe una nini? Ananiambia ninajisikia baridi kali. Nikaenda nikampa dawa Panado akanywa. Kakaa najisikia vizuri kidogo. Sawa. Nikampa chakula akala. Maisha yakawa yanaendelea, siku ikapita, yani akaenda tu tukawa tunaishi vizuri. Nikapata mimba tena. Mtoto wa tatu.
Yeye huyo jamaa.
Ehe. Mungu akajalia maisha hivyo hivyo magumu ya Dar es Salaam na nini, lakini nipo na baba watoto wangu na watoto wake. Maisha yanaendelea hivyo hivyo. Nikajifungua mtoto wa tatu. Sasa kwenye huyo mtoto wa tatu mume wangu anaumwa. Tena alikuwa anaumwa sana. Na mtoto wangu anadaiwa nini hela ya tuition.
Yule mkubwa.
Yule mkubwa. Mtoto wangu mwingine mdogo na yeye madrasa sio anadaiwa. Yule wakati wa pili. Mimi mwenyewe madeni mtaani ameniandama
kila kona.
Kila kona. Hela ndani hatuna, kodi ya nyumba tunadaiwa.
Hatari.
Mume wangu naye anaumwa. Jamani tufanye nini? Vibiashara ninavyoviuza tunauza, tukipata kula asubuhi, jioni hatujui tutakula nini. Kazi kule mume wangu anashindwa kwenda kwa sababu ya nini? Na kazi yao wao sio kwamba alikuwa ni mwajiriwa. Yaani analipwa kulingana na kazi anaofanya. Tunafanya nini? Sina jinsi. Lakini kana na rafiki yangu, yule rafiki yangu ndio alikuwa mwenyewe, yani ninapokwama sana nikienda kwake nikimlalamikia, wala unga hata mchele, sukari utapewa unarudi navyo. Nikienda nikimlalamikia napewa unga, sukari narudi navyo. Mpaka siku hiyo naenda kumwambia bwana, mwanangu anaumwa na mtoto wangu anadaiwa, naomba nisaidie. Ananiambia bwana, hivyo kila siku tukusaidie, kila siku tukusaidie, kwa nini hujitumi? Nikamwambia manani, unaniona mimi ninavyojituma hivi, miogo nauza mimi, machungwa, viazi, sijui kitu gani, kila takataka huko sokoni nitakayoikuta mimi naibeba niende nikapeleke niuze. Leo hii tena unaniambia mimi sijitumi. Naomba nisaidie. Wewe unaona watu wanavyopata pesa, wanapata pesa kirahisi. Nikamwambia najua hali ni ngumu, ndio maana basi naomba basi nikopeshe. Akanikatalia. Basi naomba hata huo unga. Siku akanikatalia. Nikaona sawa, nikarudi. Nafikiria ninapokimbiliaga kila siku nimekwama. Nafanya nini? Wakati nimekaa sasa sielewi nifanye nini.